Azam FC. Azam FC.
Timu bora, bidhaa bora, mashabiki bora.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Imekuwa siku nzuri kabisa. Tumekuja kuungana na wanafamilia wa Azam FC ambao ni Wete City Academy. Nipongeze uongozi wa Wete City Academy kwa kuchagua logo yetu kuitumia katika shughuli zao za michezo. Kwa kweli tumewapongeza sana, na sisi kama Azam Football Club tunawaahidi tutashirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba vijana hawa wanatimiza ndoto zao. Nitoe wito kwa vituo vingi vya michezo zikiwemo Academy watumie brandi yetu ya Azam FC ambazo ni timu bora, ni jezi bora kabisa zinafaa katika michezo ya mpira. Waige mfano kwa Wete City Academy. Hivyo nimepongeza uongozi wa Wete City Academy. Nitoe pongezi kwa wazazi ambao wamewaruhusu watoto wao kuja kujiunga na kituo hiki. Vile vile nitoe wito kwa wazazi wengine ambao wapo na watoto wasiwafungie ndani, wawaruhusu waje wajiunge na akademi hii ambayo inaendeshwa kiprofessional kabisa. Tumeona watoto wanafundishwa mpira wa kisasa kabisa. Nimpongeze kocha na programu nzuri kabisa ambazo zinaendana na ile brand yetu ambayo ni timu bora, bidhaa bora kutoka Azam Football Club. Hivyo sisi tumepokea mwaliko huu na tumefurahi sana. Niwaahidi tu kwamba tutashirikiana na sisi tutawatoa mwaliko pale Azam Complex Chamazi. Tutaialika akademi hii kwa kuja kufanya matembezi na kufanya mechi, kwa sababu sisi tuna timu za vijana. Kikubwa zaidi ni kuangalia vipaji vya watoto na kutimiza ndoto za vijana hawa.
Kesho tunakwenda kwenye mechi ya fainali, mechi ambayo tunaenda kucheza na Yanga, maana yake ni fainali ya Kombe la Mapinduzi, mechi ambayo wazungu wanasema ni do or die. Kwa hiyo nipo hapa kuja kuwahamasisha washabiki wote wa Azam FC. Kuna haja na kuna mahitaji makubwa ya sisi kesho kwenda kuwasapoti wachezaji wetu, kwenda kuwasapoti wachezaji wetu, maana mechi ya kesho ndio mechi ambayo inaenda kutupa heshima sisi wana Azam FC. Timu imefanya kazi kubwa sana kutoka kwenye hatua za awali. Nadhani mliona sisi ndio tulikuwa ni miongoni mwa timu ambazo tulikuja mapema visiwani. Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa juggling. Juggling maana yake ni ile ambayo nimekuja pale nimeona vijana mnapiga piga danadana, mnatembea, ile inaitwa juggling. Kwa hiyo maana yake ile inahitaji kila mchezaji, wakati kocha anasema tufanye juggling, kila mchezaji awe na mpira wake. Sio wewe naomba mpira, hapana. Kwa hiyo maana yake ni nguvu kubwa ambayo klabu yetu ya Azam FC ndio klabu ambayo inaonyesha kwa matendo kwamba inasapoti vijana wa Kitanzania. Mimi niwaambieni, kwenye timu ya Azam FC ambayo mnaijua mpaka sasa hivi, timu ya Azam FC tuna wachezaji ambao wametoka kwenye academy ya Azam FC. Yaani walikuwa kama nyinyi, wamekuja pale Chamazi, wamekulia pale mpaka sasa hivi naongea na nyinyi, ina wachezaji wameenda mpaka kwenye senior timu. Mnamjua Lusajo Mwaikenda? Mnamjua eh? Yule ametoka kwenye academy ya Azam FC. Mnamjua Pascal Msindo? Mnamjua eh? Yule ametoka kwenye academy ya Azam FC. Mnamjua Himid Mao Mkami? Mnamjua? Ni mchezaji ambaye tumeamua kumheshimu kama Azam FC. Aliondoka kwa baraka za timu, akaenda kucheza mpira kimataifa na sasa hivi amerudi na anatuheshimisha.
Nawatangazia mashabiki wote wa Azam FC fans hapa Pemba, kiingilio ya mechi kesho ni bure. Watu wote waje kwa wingi, tujaze, tushangilie timu yetu ili tuchukue ubingwa.